imeshatoka, na nikatafuta baadhi ya watu kusema jamani, hichi kitu vipi, mbona hakijakaa vizuri? Baadaye wakamtafuta ndugu Mpango, nikamwona tena kwenye vyombo vya habari hivi, ni kama vile wanataka arekebishe kauli ile rais alisema kwamba yeye hajamwambia rais anataka kujiuzulu. Akahangaika, akahangaika, we unajua nimekuwa UN, nimekuwa tume ya mipango, nimekuwa waziri wa fedha, sasa nimekuwa makamu wenu, na tata umri umekwenda. Umri umekwenda kuliko mzee Mkuchika? Hapana. Liko jambo siku moja na wewe utapata nafasi yako, ukiwa na confidence ya kutosha utatuambia kwa nini ulimwambia rais unataka kujiuzuru umakamu wa rais kabla ya muda. Kwangu mimi ilikuwa bendera nyekundu. Kwa nini? Kwa nini? Sikupata picha. Mtu mmoja ambaye hakusoma alama za nyakati alikuwa ndugu yangu Majaliwa, alipotangaza nakwenda tena, nakwenda Ruangwa. Mimi nikasema hivi, huyu anatakiwa ashauriwe asiende, kwa sababu ni ama rais kamwambia nenda kagombee, nitaendelea na wewe, lakini kama rais hajamwambia, huwezi kuwa waziri mkuu ukarudi bungeni afu rais asikuteue, utakuwa mkiwa, utakuwa mkiwa sana. Ndio maisha yaliyokuwa ya Lowassa mpaka 2015. Utakuwa mkiwa mno, utakuwa unakaa tu, unakaa tu, unakaa tu, umejua hata ukisema tu jamani, naomba basi kilomita 2 za barabara pale Ruangwa, wanakutazama wote hivi, anamaanisha huyu ana tuzi yake. Alikaa hapa miaka yote, miaka yote 10 amekaa huyu, amekuwa waziri mkuu, alishindwa kupeleka kilomita 2 za lami. Baadaye nilipoona tena bwana, jamani mimi na siendelei tena. Ilikuwa sign pia kwa mheshimiwa rais. Mpango kasema haendelei. Sasa waziri mkuu kasema haendelei. Inawezekana kwa kuambiwa, lakini pia nature inaeleza haendelei kwa sababu gani? Amefika mwisho. Sasa kama makamu wa rais amefika mwisho, waziri mkuu amefika mwisho, kwa nini kuna exception ya rais? Kwa nini kuna exception ya rais? Kwa nini kuna exception ya rais? Hiyo exception mnaipata wapi? Kwa nini rais awe tofauti? Kwa nini? Kwa ni vizuri tukayatazama haya mambo vizuri. Sasa kwa hiyo mwaka 2015 CCM ilifanya regime change, mabadiliko ya uongozi. Tukampata Magufuli kufanya kazi we mpaka 2020. 2020 tukafanya uchaguzi, tukaendelea. Mwaka 2021 Mama Samia amekuwa rais. Hapo katikati wako watu wanazungumza, na ndio maana nilitamani sana kumpata leo ndugu Balile, kwa sababu yeye ameeleza moja kwa moja kwamba mimi rais, kwa sababu rais ni mwanamke. Hizi ni lugha za kupuuza, kwa sababu mimi nina mama yangu ninampenda sana, ehe, mwelewa. Halafu hivi vitu ukivisema bila kuwa na hoja iliyojishika vizuri, utakuwa unafanya hukumu, kitu ambacho si kizuri. Mimi nimefanya kazi na Mama Samia akiwa makamu wa rais, nimeandaa shughuli zake baadhi za kisiasa, mimi nikiwa sehemu ya watendaji kwenye Chama cha Mapinduzi wa kimkakati. Tena shughuli moja kubwa tulifanya na Mama Samia, kubwa sana, iliandika rekodi, ilikuwa shughuli ya mkutano mmoja wa mabinti tuliita Girl Power Conference. Tukaleta wamama na wadada wanaofanya vizuri sana kwenye sekta zao kama viongozi. Ni kama tulikuwa tunafanya ubashiri ya kwamba tuko salama viongozi wakiwa wanawake. Tukaleta Brigadier General Kodi, yuko mtu top military officer jeshini. Tukaleta dereva wa treni, tukaleta rubani anaendesha hata ndege rais anapanda, tukaleta Madaktari bingwa, mmoja wa moyo, mwingine wa mishipa, mpasuaji yule. Na tukafanya na tukaleta watu wengine wako kwenye sanaa na vitu kama hivyo. Mkutano mzuri na Mama Samia akawa mgeni wetu rasmi, akaeleza mambo mazuri tunaelekea kwenye uchaguzi. Rais amefariki, na hii nitaisema kwa sehemu. Nataka tu kwa sababu nimelazimika kuonesha namna gani mimi nimeengage na Mama Samia, kwa sababu watu wengine wanataka kupindua kama kina Balile ambaye leo aliniahidi kuwepo na hayupo mpaka sasa hivi. Tunafanya kamati kuu ya kwanza. Kwanza mimi nimesema na Mama Samia, mama, hapa kwenye chama hakuna uongozi, mambo hayaendi, ikikupendeza hata mkutano mkuu, kwa sababu wewe ndio rais wetu na ndio mwenyekiti wetu tunayekutarajia, ufanyike haraka vitu hivyo. Hapa mambo hayaendi. Nalazimika kusema hivi kuonyesha namna gani mimi nilijiongeza kusema kama mambo hayaendi mjulishe muhusika. Tukaenda kwenye kamati kuu ya kwanza. Sinataka kusema mambo ya kwenye kamati kuu na nitayasema kwa sehemu. Kwenye kamati kuu siku ile wamealikwa wastaafu, piga mstari, wastaafu. Wastaafu wamekuja, wastaafu wanasema wameshiriki pale kwenye kamati kuu. Mimi sikuelewa aliyewaalika wastaafu ni nani, kwa sababu kamati kuu kwa composition yake haingii wastaafu, lakini wastaafu wako pale. Makamu wetu wawili, Mzee Sheni na Mzee Mangula, sasa hapo wanazungumza, ehe, inakuwaje nini? Ikaonekana kuna hoja, pesa hakuna ya kufanya mkutano mkuu, sasa tunafanyeje? Lakini ikaonekana bwana, kuna corona sijui kwa itakuwa vipi? Kwa hoja ikarudishwa kwa wanachama. Mstaafu mmoja ambaye kwa heshima nisimtaje kwa sababu lazima sijataja kwa sehemu, akanyosha mkono, yeye ndo akawa wa kwanza kuzungumza, sio wajumbe wa kamati kuu. Mstaafu mmoja, mpigie mstari, yeye akanyosha mkono, akawa mtu wa kwanza kuzungumza. Akasema, jamani, kuna corona, hatuwezi kufanya mkutano mkuu. Lakini la pili, nimesema pesa hakuna, hatuwezi kufanya. Kwa hiyo tunafanyeje? Kura zipigwe mawilayani, ziwekwe kwenye masandarusi, ziletwe makao makuu, zihesabiwe. Basi tulikuwa tumemaliza. Sasa mimi saa hizo namwambia ndugu yangu mwingine, bwana wewe sema hela si zipo. Maki mimi nimeshiriki pia kwenye usanifu katika hatua ya awali kabisa ya mifumo ya chama. Kwa hiyo nilikuwa najua kuna shilingi ngapi kwenye CCM. Namwambia yule bwana, wewe si useme hela ziko, mbona hawa wanasema hela hakuna? Hela ipo, hela ipo. Nikaona yule naye kama moga moga hivi, mimi nikanyosha mkono. Nikawa mzungumzaji wa pili kusema. Nikasema, samahani mwenyekiti, nitaka kuweka rekodi sawa. Kwanza ni watoe hofu wajumbe kwamba mwaka wote 2020 corona ilikuwepo. Tumekwenda kwenye kampeni, corona ilikuwepo. Bunge lilifanya kazi, corona ilikuwepo. Tumekwenda kwenye kampeni, tumefanya kampeni siku hizo 80 sijui, tulikuwa katikati ya corona. Tumemaliza uchaguzi, tumeshinda, tunamshukuru Mungu na Watanzania. Tumefiwa na rais, tumemzungusha karibia nchi nzima, kulikuwa kuna corona. Hatukupata emergency ya corona. Kwa kufanya mkutano mkuu kwa kuzingatia masharti ya wataalamu wa afya inawezekana, kwa sababu huo uzoefu tayari tunao. Hilo la kwanza. La pili nikasema hela iko, hela iko, ila tuna utaratibu wetu ambao sitaufafanua. Nikasema tuna utaratibu wetu kwenye chama. Kwa hiyo ni vizuri Mheshimiwa Rais akajua sisi tuna utaratibu hapa. Kwa hiyo kila kitu kinaweza kuendelea. Mzee mmoja, makamu wa rais mstaafu, nesi mstaafu, amekuja pale. Aliinuka kama anataka kuruka juu, akasema naunga mkono hoja. Ndio ile hoja ikafanya nini? Wenye viti pale wakasema basi kama watu fokea fokea kidogo, kwani hamkuweka hiyo, nende mkaweke sawa. Ndio tunafanya mkutano mkuu. Na hoja moja nimesahau, nikasema huu tukimpatia Mama Samia uwenyekiti katika utaratibu ambao huyu mstaafu anapendekeza, Mama Samia hatakuwa mwenyekiti kamili kama wenzake. Tukitaka awe mwenyekiti kamili kama wenzake, apewe uwenyekiti kama wenzake walivyopewa. Kwenye kamati kuu nasema hivi.
Hata mtu anaibuka huko anasema bwana, unajua huyu ampendi mama. Kwa nataka niseme hii story very personal kwangu mimi, kwa sababu pia inaniuma sana wakati mwingine, na hata aliponipa kazi wakati wote nimeichapa kazi kwa moyo wangu wote, akili zangu zote na nguvu zangu zote. Nimemchapia na kumwekea heshima kwa wakuu wa nchi wote ambao mimi nimekwenda kuhudumu huko. Rekodi ziko. Kwa nilitaka kuweka hii sawa sawa. Sasa pamoja na kusema hivi, tumeanza 2021. Mimi shida yangu ni moja, ukikosea nitakwambia hapa bwana kuna shida. Kosa la kwanza linaanza. Na kwenye barua yangu nieleza kujiuzuru kwangu kumekuja kutokana na uzoefu wa miaka 4. Ndio nika conclude hawa hawabadiliki, lazima lifanyike jambo dramatic la kuwalazimisha kubadilika. Kinyume na hapo hawabadiliki. Na fursa moja ilikuwa kubadilisha uongozi kwa wanaokwenda kwenye dola na kupata mgombea mwingine atakayetuletea upya na anayetambua Watanzania wamechelewa. Tusiende na spidi hii ambayo tuko nayo sasa. Mama akatambulisha salamu moja, anasema na wasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni mnajibu kazi iendelee. Likaonekana kama jambo jipya hivi. Mimi nikawatafuta wasaidizi wa rais wale kabisa wa kimkakati. Sisi viongozi tuna access nao. Ni kama naomba ushauri mamlaka, hii salamu mbaya kwa watu wa rohoni na imani, hii salamu inamkiuka Mungu, kwa sababu kwa Wakristo huwa tunasema na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, au nasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa Waislamu wanasema assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tafsiri yake amani iwe kwenu, may peace be upon you. Hii ukisema na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano, Jamhuri ya Muungano ni kitu na salamu ni ibada. Kwa naomba tumwambie mamlaka hii salamu ikimpendeza aendelee na asalamu alaykum, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, tusonge mbele. Hii na connotation mbaya. Akasema basi sawa, tutaenda kuambia. Haya sawa. Mimi nikaongea na askofu wangu mimi, alikuwa na msiba wa baba yake. Kama atatizama hii video au kipisi mumpelekee, kwa sababu askofu wangu mimi anajulikana, sina ya kumtaja. Nimeenda kwenye msiba wa baba yake nikamwambia hili jambo ni chukizo kwa Mungu, mimi siko na amani nalo. Na hii salamu tangu ameanza kusalimia, wakisema hivyo mimi nakaaga kimya, kwa sababu na dhambi nyingi, na hii nayo niingie. Hapana, hapana. Hilo limeendelea mpaka kesho asubuhi. Hii mambo ya Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, asalamu alaykum, hamna. Shehe mmoja amegombea CCM, aliwahi kuzungumza akasema, jamani, hii mambo ya Mungu Mungu kama mbona tunaweka pembeni hivi. Hii nchi haina dini lakini watu wake wana imani. Sasa nimalize niseme vitu vichache ambavyo mimi naamini tunataka spidi mpya zaidi, kwa sababu fursa ya kufanya hivyo iko mwaka 2025. Nasema kwa unyenyekevu mkubwa, Mama Samia aelewe, tunamkubali, amefanya kazi nzuri, lakini huu ni wakati wa chama kusema mtu atakayetupeleka kwa viwango vingine. Hatuna shida na Mama Samia, lakini huu ni wakati wa CCM. Na kwenye CCM tunasema CCM kwanza, mtu baadaye. Lakini nitasema vitu vichache ambavyo havijafanyika sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu nafikiri ni leadership style ya Mama Samia. Mama Samia alipoingia, hata wote mlimsikiliza, ni kama alionyesha kwamba yeye alisema mimi sitapiga watu bakora, nitaongea na watu na kalamu. Kuna nchi za kuongea na watu kwa kalamu, Uswisi ndio unaongea na watu kwa kalamu,